Ushindi ugenini Eswatini dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Mwamba GB 64 alipiga dua, mnyama ashinde, Young Africans afungwe. Nimekuwa ndi vile vile. GB 64 kwema kwa ndugu yangu kwanza.
Bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri.
Hongereni kwanza kwa ushindi.
Kwanza tunamshukuru Mungu, mechi imeisha salama. Sawa bwana, hakuna majeruhi makubwa. Wilson Nangu aliumia, lakini ripoti zilizopatikana kwamba yuko salama. Yuko salama. Kwa hiyo timu iko salama, tumeondoka na point tatu. Mechi tumeimaliza kule kule. Kama yeye mwanaume aje kuja kupindua meza wapi? Dar es Salaam Benjamin Mkapa.
Bana, Pira Pantev umeliona kwanza?
Mimi niliwaambia sasa tuwaulize wanahitaji vyeti au wanahitaji mpira?
Kumbe nyinyi hamkununua vyeti, nyinyi mlinunua brain.
Wao wananunua vyeti, wao wananunua vyeti. Sisi hatununui vyeti, sisi tunanunua nini? Tunanunua experience ya mpira. Umenielewa? Yaani hapa ndo upate picha kwamba Simba ni timu kubwa barani Afrika. Na walisema kwamba mwalimu hana vigezo vya kukaa wapi? Kwenye touchline. Sasa leo amekaa nani? Si umeelewa eh? Lile sasa ndo pila nini? Pila tatuu au pila ya kuza. Umenielewa?
Nasema kwamba lile ni
Lile ndo pila ya kuza. Toa mtu weka mtu. Nilikwambia Simba ya msimu huu haina tofauti na Man City. Man City ile Man City ya misimu mitatu nyuma. Yaani anapotoka Bernardo Silva nje anakuja kuingia Gundogan. Yaani unasema afadhali abaki Bernardo Silva kuliko aingie Gundogan. Ndio ile anatoka De Bruyne anaingia mtu ambaye unaona kabisa anaenda kukupa kitu ambacho hata De Bruyne hawezi akafanya nini akakupa. Kwa hiyo hii ndio Simba, toa mtu weka mtu. Angalia. Hebu nitafutie katika klabu bingwa yote timu gani iliyofanya sabu tano alafu ikaenda ikakupa kitu. Umenielewa? Sabu tano. Hebu angalia. Yaani timu imeanza lakini angalia kwenye benchi. Kwenye benchi una Jonathan Sowah, mwalimu yuko ndani. Si umeelewa? Kwenye benchi una Morris Abraham, Neo Maema yuko ndani. Kwenye benchi kuna Kagoma lakini kuna mtu anaitwa Nabi Kamara yuko ndani. Kwenye benchi kuna Joshua, ndani kuna Joshua Mutale, nje kuna Kibu Dennis, Kibu Denga. Si umeelewa eh? Ndio maana nikakwambia msimu huu tuna wachezaji 30 ambao wote wako active. Ina maana wachezaji wote wako nini? Wako vizuri. Yaani anayetoka ni afadhali kuliko yule anayefanya nini, anayeingia. Kwa hiyo hii ndio dalili ya timu kubwa ambayo inakuja kutetea mataji yake. Simba tuko vizuri msimu huu.
GB, nataka tumzungumzie Kibu Dennis. Chuma mbili GB.
Hii ni kawaida kwa Kibu Dennis. Hata msimu wa mwaka jana kimataifa. Umeelewa eh? Hata mwaka jana kimataifa Kibu Dennis ni mchezaji ambaye analijua goli kimataifa. Ni mchezaji mwenye experience kubwa. Si umeelewa eh? Na hii nilishawaambia wana Simba wanywe mtoli, nyama watazikuta wapi? Watazikuta chini. Kwa sababu unapofanya sajili zilizokuwa bora, sio lazima yule anayekuja akupe kitu, isipokuwa awe bora. Anapokuja mchezaji bora, yule aliyemkuta, ina maana jitihada inaongezeka mara mbili. Ndio maana umemwona Kibu, kwa sababu kaona mimi nimeanzia sabu. Kwa nini naanzia sabu? Anajiuliza. Akishajiuliza moja kwa moja, anapopata nafasi ya kuingia, anaenda kukupa kitu. Na mpira siku zote nishakwambia ni vitu vitatu: commitment, space na nini? Na time. Si unakumbuka jana nilikwambia ili uweze kupata good commitment, maana yake mchezaji hatakiwi apewe dakika nyingi. Umepewa dakika 45, hujaonyesha, toka ingia mwingine. Kwa hiyo yule anaoingia anajua kabisa kwamba huyu aliyetoka ili asipate nafasi, mimi nimuonyeshe mwalimu kitu fulani. Kwa hiyo Kibu Dennis amemuonyesha mwalimu kwamba uliniweka nje, nimeingia, nimekupa kitu hichi. Kwa hiyo ina maana mechi ijayo sasa Kibu anakuja anaanza. Joshua Mutale akianzia benchi naye akija akiingia anakupa kitu kile kile alichotoa nani? Kibu Dennis. Kwa hiyo ndio umuhimu wa kuwa na wachezaji wenye wachezaji 30 katika kikosi ambao viwango vyao vinafanana nini? Vinafanana. Sasa pale bado kuna mtu anaitwa Bajaber, ndio kwanza ameanza nini? Ameanza mazoezi.
Bwana, walizungumza mengi wakasema pengo la Kamara kwamba linaweza likawa tatizo pale, lakini tumeona Yakubu Suleiman. Kwa ufupi unamzungumziaje? Umeona performance yake imekuwa
Mimi nilishawaambia yule ni Tanzania 1, yule ni Guinea 1, huyu Tanzania 1. Tofauti na timu zingine. Kuna timu hapa Tanzania golikipa wao akiumia tayari linakuwa ni tatizo, lazima washike vichwa. Lakini Simba hakuna, tuna relax. Tunakunywa mtoli, nyama tunazikuta chini. Yaani Kamara ameumia, lakini nilishawaambia jana goli la Simba liko kwenye mikono salama ya Yakubu nani? Yakubu Suleiman. Umeona ile ya mwisho wale jamaa waliopata alioenda aliotoa hivi. Kama Kamara vile vile. Yaani hawana tofauti, tofauti yake kidogo.
Kwenye footwork bado hajafanya nini? Hajachangamka. Lakini naamini kutokana na tension amekuja kwenye timu kubwa, ametoka kwenye timu ndogo ya JKT, amekuja Simba, timu namba 5 barani Afrika. Kwa hiyo ndio maana unakuta tension imekuwa kubwa, lakini naamini mechi mbili tatu akishacheza tayari atakuwa na experience kubwa, atakuwa na uzoefu, na tayari tuna kocha magolikipa mkubwa ambaye anafanya nini? Anaendelea kumtrain. Kwa hiyo amekuja kwenye timu salama. Amekuja kwenye timu salama.
Maana hii Simba leo ambayo umeona chini ya Pantev, hii ni mara yako ya kwanza kuiona hii. Kuna tofauti gani kati ya Simba hii na ile iliyopita?
Kwanza utofauti upo mkubwa. Ni mwalimu amekuja anaangalia zaidi mchezaji anakupa nini. Si umeelewa? Wewe ulitegemea leo kama ataanza Wilson Nangu? Ulitegemea kama Wilson Nangu atamweka bench Karabu? Na ameonyesha nini Wilson Nangu leo? Ndio anafunga goli la kwanza. Yaani moja kwa moja tayari. Yaani mchezaji, nilishakwambia Simba ni timu ambayo inakuza CV ya wachezaji. Tayari Wilson Nangu sio Wilson Nangu tena wa JKT. Ni Wilson Nangu wa nini? Wa Simba sasa. Ina maana ameshavaa jola nini? Ameshavaa jola Simba. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye ameingia, sawa, ametulia, ameshavaa jola Simba, amekuwa ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo umeona goli la kwanza yeye ndo anafanya, anapiga header, anafanya nini? Anafunga goli. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa wana Simba tulivyofly, tuko hapa Tabata Liwiti kwa Chief Charles kwenye grocery yake, wana unstoppable. Tukishangilia Simba yetu. Kwa hiyo mechi yetu sasa sisi tushaimaliza kule kule, kwa sababu tunajua huku kuna kitimu kimeshapotea. Kikirudi huku uchawi wake wote atauelekezea kwenye mechi yetu. Sasa sisi tukaamua tuimalize mechi wapi? Eswatini.
Wanakuambia wanaleta burudani hapa.
Umeelewa? Tushaimaliza mechi wapi? Eswatini. Kwa hiyo sisi sasa shangwe zetu zote tunaenda katika kufanya nini? Kwenda kuwashangilia timu inayoitwa Silver Strikers ya Malawi. Wale ni ndugu zetu, katokea banda kule.
Strikers ndugu zenu nyinyi.
Ndugu zetu si wa Malawi. Malawi na Tanzania ndugu moja, tunashare ziwa. Kwani ziwa Nyasa si limekuja mpaka Tanzania? Ile ni Tanzania, ile ni East Africa tu. Sema wakoloni ndo walikuja wakafanya nini? Wakaigawa. Kwa hiyo Malawi si ndugu zetu. Hatuna wasiwasi.
Maana unampa asilimia ngapi mnyama kwenda hatua ya makundi sasa?
100% si tushamaliza mechi.
GB64.
Tushamaliza mechi. Hawana uwezo wa kutufunga goli nne, na akija hapa anazikoga zingine za mvua. Yaani hii ndo Simba shehe. Hii ndo Simba.
Hamna huruma nyinyi.
Hii ndo Simba, haina huruma. Wewe mwalimu mwenyewe unamwona ni mwalimu ana huruma yule. Umemwona akacheka au anafurahi? Sio unanuna hapo mpira hakuna. Nuna hapo timu ifanye kazi. Wewe unanuna hapo timu yako mbovu. Umeelewa? Si umeelewa? Yaani kocha wetu sisi umemwona atabasamu kipumbavu. Yaani goli la kwanza bado. Goli la pili kapiga sabu za hatari, zikapigwa chuma tatu, ndo kidogo akaanza kufanya nini, kutabasamu. Umeelewa? Kwa hiyo tunawaambia kabisa, tunaiomba sasa hivi tarehe 13 ifike mapema tu. Mwezi wa 12 tunaitaka hii kwa hamu, kwa udi na uvumu. Tunaitaka hii tarehe.
64.
Nakwambia tunaitaka hii tarehe.
Kalia jibi.
Lo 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 lo, sio Simba hii. Yule matatu bwana, yule Yakuza, yule analomba. Ushawahi kuiona ile filamu ya Yakuza? Yaani ukikosea tu kidole mwenyewe unakiweka mezani unakata. Ndio Mr. Yakuza alivyo, ndio yule mwamba sasa. Tatu kila sehemu, afu kocha ni muuni anapuli. Sio unatuletea makocha, kocha fulu kununa muda wote. Unanuna nini? Mpira burudani, wewe unanuna.
Yule huwa ananunaje yule? Mtu onyeshe.
Unanuna nini?
Ananunaje?
Cheza mpira. Wewe unanuna nini? Yaani wachezaji jinsi walivyo. Kocha ukiwa katika hali ya kutabasamu. Umeelewa bwana? Na wachezaji nao wanakuwa katika hali ya kutabasamu. Wewe ukinuna wachezaji wanafanya nini sisi? Si umeelewa eh? Si umeelewa? Kwa hiyo kocha wetu sisi tuliwaambia sisi hatununui vyeti, sisi tunanunua experience. Experience umeiona Simba ilivyobadilika ile. Nilikwambia Simba tuna timu bora, tuna wachezaji bora. Umeelewa? Yaani 11 wameanza, lakini angalia 11 wengine walikuwa nje. Yaani una uwezo wa kutoa, kama ingekuwa inaruhusiwa tungehamisha timu yote tukatia timu nyingine. Yaani angekaa Beli golini, umeelewa bwana? Tungeingiza kikosi kingine chote na bado timu ingekuwa ina nini? Timu ingekuwa ina nguvu. Si umeelewa? Yaani ndio Simba ilivyo ya msimu, tofauti na misimu ya miwili mitatu nyuma. Yaani wanaoanza waliokuwepo nje kwa hakuna tena mwingine anaweza akakupa kitu. Lakini msimu huu, yaani wewe fikiria Jonathan Sowah yuko ndani, yuko nje. Mwalimu ameanza, kuna Jonathan Sowah. Soa anaingia, bado kuna mtu anaitwa Mukwala yuko nje hajagusa uwanja. Wewe unafikiri una Simba aina gani? Eh? Neo Maema ameanza, kuna Morris Abrahamu yuko nje. Dogo ambaye anahitaji kwenda Ulaya muda wowote. Eh? Kamara yuko ndani, Kagoma yuko nje.
Wewe unafikiri Simba aina gani? Joshua Mutale yuko ndani, Bajaber yuko nje na Kibu Denis yuko nje. Kwa hiyo kila mchezaji akipewa nafasi anajituma ili kumuonyesha mwalimu kwamba mimi ni mchezaji wa aina gani.
Hivi nikikuuliza GB 64, kitu gani ambacho umekiona kwenye kikosi chako leo dhidi ya Nsingizini ambacho umekipenda zaidi kutoka kwa Pantev?
Kwanza pasi za haraka haraka. Hakuna mchezaji anayekaa na mpira. Mchezaji aliyoruhusiwa kukaa na mpira atembee nao ni mmoja tu ambaye ni Mpanzu, ndio free roller. Waliobakia wote gusa achia twende kwao. Gusa achia twende kwao. Imehamia huku.
Mmeiga GB 64?
Sio tumeiga, si kutokana na mpira, gusa achia, watu wanagusa wanaachia. Kwani gusa achia wao wameigiza wapi? Sio wameigiza Simba. Simba ndo tulikuwa na pira burudani. Pira biliani. Sasa hivi ili pira manda. Umeelewa? Wameiba biliani, jungu la biliani wameiba, sasa hivi tuna pira manda. Sasa hivi tuna pira manda, nyama nyingi, yani minyama kila ukigusa mchele, nyama, mchele, nyama, tonge nyama. Ndio mpira wa sasa hivi. Watu wanagusa wanaachia twende. Hapo angalia transition ya Simba. Umeelewa? Na jana niliwaambia, yani tofauti ya Yanga na Simba sasa hivi hapa kwenye namba 6. Umemwona Kamara alivyoanza, timu ilikuwa na flow. Yaani Kamara kama Kamara, yeye ndo anakuwa pure defensive midfielder. Anatoka Kamara anapandishwa juu, anakuja kuingia Yusuf Kagoma. Hali ni ile ile. Namba 6 anapokuwa bora, namba 8 anafanya shughuli yake, namba 10 anakaa kwenye position yake, wote wanafanya shughuli zinazotakiwa. Lakini kwa Yanga alivyoondoka Khalid Aucho, ina maana namba 6 wao. Umeelewa? Namba 6 wao Azizi Andambwile, ina maana anashindwa kuimudu namba 6, ndio unakuta Mudathir haya namba 8 anavutika, namba 10 wao anavutika. Kwa hiyo matokeo yake wote wanakuwa wanajazana kumsaidia nani? Namba 6. Ndio maana timu inakosa lizi mafani ya uchezaji.
Hii timu ukiangalia unaiona wapi kwenye michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika?
Yaani sisi hapa kuanzia nusu fainali, sisi hatufikiri makundi, sisi hatufikiri robo fainali. Sisi tunafikiria kuanzia robo kwenda nusu. Ndio Simba. Yaani ndio mahesabu yetu kuanzia nusu kuelekea mbele. Lakini huku robo fainali kurudi huku, Simba hatupigi mahesabu hayo. Huku kwetu sisi huku ni nyumbani. Umeelewa eh? Na hii yote inatokana na nini? Inatokana sisi ligi tunaicheza kihaki. Si umeelewa? Yaani tunaicheza kihaki. Kwa hiyo unapocheza ligi kihaki, tafsiri yake hata wewe unakuwa mtu wa haki. Udhulumu, unashinda kihalali, unapata challenge. Ukishapata challenge, maana yake timu yako inakuwa inajengeka, inakuwa bora. Timu ikishakuwa bora, ukienda kimataifa unafanya kilichokuwa bora. Lakini huku ukiwa unabumba bumba huku, unanyonga nyonga tutaki kuchinja. Mwisho wa siku ukienda kimataifa ndo kama yale alomkuta mwenzetu Malawi. Si Malawi, unakumbuka tuliingia Malawi tulifanya nini pale? Tena tulikutana na Bata Bullets unbeaten. Bata Bullets unbeaten, kocha Mgunda. Tumeenda tumewapiga 2-0 pale pale. Wakaja huku tukawatia tena 2-0. Lakini wao wameingia Malawi wametia aibu. Ndio maana tunakwambia mashindano ya kimataifa sisi ndo tunaobeba azma ya nchi. Si umeelewa eh? Yaani Simba ndo tunaiwakilisha Tanzania. Si umeelewa? Hao wengine wanaigaiga tu, lakini mwenyewe mwenye mashindano yake ni Simba Sports Club.
Kuna comments nimezipitia, tumalize na hili GB 64. Wanasema Young Africans ilikutana na mpinzani mkubwa, mgumu, tofauti na mnyama Simba.
Nani?
Unaona comments hizo kwenye baadhi ya posti.
Hivi Malawi na Eswatini sehemu gani yenye ukanda mgumu wa mpira?
Zungumzia Eswatini, nazungumzia kule South Africa.
Malawi ni ukanda wa mwisho huku South Africa. Umeelewa? Yaani Botswana, nani Botswana, Namibia, sawa eh? Swaziland ambao ndio Eswatini, South Africa, aina ya mpira wanaocheza ni huu. Si umeelewa? Kwanza ni wana wachezaji ambao wamekulia kwenye academy za mpira. Si umeelewa eh? Wewe mwenyewe umeona alivyokuwa na flow wale. Sema wamekutana na timu ngumu. Si umeelewa? Wamekutana na timu ambayo ina kocha bora, benchi la ufundi bora na ina wachezaji bora. Na wamekutana na timu ambayo ina experience. Wale wamecheza na timu namba 5 barani Afrika. Yaani wale Nsingizini wamecheza na timu namba 5 barani Afrika. Wale wameitoa timu ya Zimbabwe. Simba bora ya Zimbabwe. Umeelewa? Wao wameshinda moja kwao na wale wameshinda moja kwao, wameenda kwenye mikwaju ya penalti. Umeelewa? Lakini wale wa jana wale wa jana Silver Strikers wamewatoa nini? Wameitoa timu ya Madagascar. Madagascar bado kwenye mpira, ukanda wao uko chini. Si umeelewa? Kwa hiyo ule ni ukanda wa kusini. Simba wameingia kwenye ukanda wa kusini.
Mnyama amekutana na timu ngumu.
Malawi ndo ile product ya mwisho ya ukanda wa kusini.
Si umeelewa? Kwa hiyo Simba imekutana na timu ngumu yenye uwekezaji mkubwa. Umeelewa? Tofauti na Malawi. Malawi njaa tu. Umeelewa? Yaani mchezaji unacheza naye ana hamu ya kupiga picha na Pacome. Yaani mchezaji mechi imeisha aenda kupiga picha na Pacome. Kuna wachezaji pale. Lakini angalia vile vyuma vya leo. Watu wana flow, mpira unachezwa, mpira limepigwa. Simba wanakuja na wao wanakuja, isipokuwa Simba wana beki bora, wana midfield bora na wana forward bora. Na ndio maana umeona kitu kama kile kimefanya nini, kimewatokea. Lakini wale kupigwa tatu sio kwamba eti wale sio bora kuliko Silver Strikers. Silver Strikers angekuwa Simba mechi tulikuwa tunaimaliza pale pale Malawi. Pale pale Malawi. Hivi unaweza ukamzuia Jonathan Sowah pale au Kibu Denis asifunge?
Uchizi sio uchizi vunga yule. Umeona yule mwamba?
Nani?
Uchizi vunga yule mwamba.
Uchizi yule Uchizi Vunga ameleta uchizi kwa wachezaji wa Yanga machizi wenzie. Sio kwa Simba. Yule si Uchizi Vunga, angekutana na Lucien Duluc, akili Vunga.
Ingekuwa akili.
Akili Vunga na Chizi Vunga.
Maana jibizi na nikushukuru sana.
Asante.